Jina langu naitwa Nicholas King Mwanarusi na hii ni Global TV. Ikiwa kazi yangu ni kutafuta habari, leo nipo jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mwananyamala, na huku nimekutana na kijana mwenye umri wa miaka 19 anaitwa Nurdin Muhiddin. Kijana huyu licha ya kuwa na umri mdogo, yeye anasema amebahatika kuwa na kipaji ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Anao uwezo wa kutambua mtu anaumwa maradhi gani na afanye kitu gani ili aweze kupona, aidha afanyiwe dua au aende kanisani au aende msikitini au aende hospitali. Lakini vile vile kijana huyu anaweza akafanya tiba pasipo na kumgusa mtu na yule mtu maradhi yanayomsumbua yakapona moja kwa moja. Pia kijana huyu anasema wakati ana miaka 9 alitokewa na jambo ambalo mpaka sasa hawezi kulisahau, ambapo anasema wakati ana miaka 9 alipata fimbo ambayo mpaka sasa bado anayo, na fimbo hii ina uwezo mkubwa sana kiasi kwamba fimbo hii ina nguvu hata mabaunsa wanne au vijana ambao wana nguvu zaidi ya wanne wanaweza wakaishika fimbo hii na wasiweze kuiweza nguvu yake. Fimbo hii inao uwezo wa kujua ni kitu gani ambacho wewe unakiwaza muda huo, yani ni kitu gani ambacho unakifikiri kwa wakati huo. Lakini pia fimbo hii inaweza kuchora ramani ya nyumbani kwako au wewe unaishi sehemu gani, yani inafanya kama GPS vile kwa wataalamu ambao mnatumia masuala ya location na nini. Sasa fimbo hii unaweza ukawa, kwa mfano mimi nipo hapa Dar es Salaam Mwananyamala, lakini inaweza ikanichorea na ikanionyesha ni sehemu gani ninakoishi, kama ni Mbeya, kama ni Morogoro, na inaweza ikachora kabisa na inaonesha hata majirani ambao wananizunguka mimi. Fimbo hii inaweza ikaonesha kwamba mgonjwa au mtu ambaye ana matatizo yake yapo sehemu gani, kama ni kichwani, kama ni miguu. Kwa hayo na mengine mengi, hebu tuungane na kijana Nurdin tumsikie yeye mwenyewe akizungumzia hiki kipaji ambacho yeye anasema amepewa na Mwenyezi Mungu.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu aliyejalia uhai na umauti, afya na uzima, na aliyejalia kila kitu kikawa hai hapa duniani. Kwa jina langu rasmi naitwa Nurdin Muhiddin Luhumbika, lakini hapo awali kabla sijasilimu nilikuwa nikiitwa Dongo Mabula Luhumbika. Hivi sasa naitwa Nurdin Muhiddin Luhumbika. Lakini nimesilimu nikiwa na umri wa miaka 9. Kwa haraka nimesilimu nikiwa na umri wa miaka 9, na nilipata mushkeli na misukosuko katika familia yetu kwa sababu baba yangu mimi alikuwa na wake watano. Kwa hiyo baada ya kusilimu ikawa mtihani, chakula mtihani, nikafukuzwa nyumbani kwa kuambiwa kwamba hatuwezi kukaa na mtu ambaye si katika sisi.
Wewe pamoja na fimbo ni vitu gani ambavyo mnaweza mkavifanya kwenye jamii?
Na mimi kama mimi katika jamii nina vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu amejalia na kutia taufiki zake kuweza kuvifanya. Mathalan ninaweza kujua mambo ambayo mtu yamemsibu kwa muda huo pasina kunieleza. Pia Mwenyezi Mungu kuna muda ambao Ninaweza kujua majambo ambayo yamemsibu mtu.
Unaweza ukajuaje?
Mfano akawa na maradhi katika mwili wake, kukaa kuna jambo limemtokea
bila yeye kukwambia.
Bila yeye kuniambia. Kuna vitu vingi kadha wa kadha ambavyo ninaweza kuvifahamu. Lakini pia fimbo hii inaweza kuonyesha ramani kwa mtu kwamba tunakusudia kufika sehemu fulani, hebu tuonyeshe ramani. Ikatuonyesha ramani, ikafika mpaka pale. Ima kwamba mtu ameiba, tukataka kujua aliyeiba ni nani, ikatuonyesha aliyeiba na ikatuonyesha namna gani tufanye dua kumlilia Mwenyezi Mungu. Lakini pia mmoja katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amejalia ni kwamba ninaweza kufahamu, mathalan ameleta mtu mgonjwa kwamba tunakuomba tusaidie kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Aidha yupo hospitali kwamba fulani anaumwa. Nina Mwenyezi Mungu alivyojalia ni kwamba naweza kuambia ni huyu mtu atapona au hatapona. Kwa maana hiyo kama tiba mfanyieni tu, Mwenyezi, tusubiri kadari za Mwenyezi Mungu, au kwamba kama ni tiba mfanyieni, tumfanyie huyu atapona. Hivyo ninaweza kuwafahamisha kwamba huyu mtu atapona au hatapona kabisa, na hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Hii fimbo inaweza kufanya majambo mengi sana. Kwa maana yake inaweza kukuambia kwamba usiende, labda ukawa unakusudia kumfanyia mtu jambo fulani, ikakwambia a, usiende, ikakukataza. Lakini si kwamba itasema maneno itazungumza,
Huwa inatoa ishara. Kwa maana yake ukiuliza kwa nini nisifanye hivyo, inaweza kukwambia kwamba kuna hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta muda unaokuja inaweza kukwambia kuna hivi na hivi, na kitu kinakuja kinatokea kweli.
Inawezaje kuonyesha kwamba mtu anaumwa sehemu fulani na anaumwa nini?
Naam, hii fimbo ina nguvu kiasi kwamba tukitaka tuiachie ifanye kazi yenyewe, basi huenda kama kuna mtu ana fikira zingine na mambo ya mabaya ya kichawi, huenda ikafanya vurugu kubwa. Hivyo huwa inashikwa, na ikishikwa na watu ndo nakuwa naiambia sasa wapeleke watu kwa huyo mtu, hebu tuonyeshe anaumwa wapi. Inamgusa, anaumwa hapa, anaumwa hapa na anaumwa hapa, na anatoa uthibitisho mbele za watu wote, kama ni katika umma ama ni yeye mwenyewe yuko peke yake.
Inaweza kumtibia?
Na pia inaweza kumfanyia dua, kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu akatia taufiki na mtu huyo akaweza kupona.
Ilishawahi kujua magonjwa ya mtu na ikasema ugonjwa huu ambao mtu anao anatakiwa atibiwe hospitali au aswaliwe au aende kanisani? Waga inatokea hivyo?
Naam, imewahi kuwaonyesha watu wengi ambao imewathibitishia kuwa unaumwa hapa, na wewe ili upone ufanyiwe dua hii, usomewe sura hii, ima wewe ili upone kafanyia operation hospitali au katumia dawa kadha wa kadha wa kadha. Maelekezo kama hayo inayatoa na watu wengi wanashuhudia.
Kwa hiyo inaweza hata kutabiri kwamba msimu huu kutakuwa na mvua, hakutakuwa na mvua, pia inaweza.
Kwa sababu mtihani huo sijawahi kuipa isipokuwa mimi mwenyewe ninaweza kukufahamisha kwamba mwaka huu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu itakuwa hivi, baada ya kufanya ibada kumwambia Mwenyezi Mungu anionyeshe.
Ulipofika kwenye ofisi ya Mufti, yeye alisema nini?
Nilipofika kwa Sheikh Mufti nikamweleza, akafurahi na akavutiwa na hilo, na akasema nashukuru kukufahamu na umefanya vizuri kuja kuniona na mimi niweze kutoa jambo langu na pia kuweza kukusaidia na kutoa mchango wangu. Akaniambia ufahamishe umma na mimi ninakupa hichi kibali kiasi kwamba uweze kufahamika kokote utakakokwenda, uweze kufahamika. Mimi nimetoa ruksa ya kutoa dawa kokote kule na kuwafanyia dua watu watakaohitaji kupata msaada wa dua. Ndipo hapa
Hicho cheti ni cha nini ambacho alikupa?
hicho cheti ni kwa ajili ya dawa, yani mawaidha na kuwafanyia watu dua wenye kuhitaji dua.
Kwa hiyo sasa ni kitu gani haswa ambacho wewe pamoja na fimbo yako mmelenga kuifanyia jamii?
Naam, lengo ambalo nimelenga mimi kuifanyia jamii ni kwamba kuufahamisha umma kwamba majambo haya yapo na pia hili Mwenyezi Mungu ametuletea kama baraka kwetu hapa nchini hapa Tanzania. Lakini pia vile vile wasibaki katika mila potovu za kujua kwamba huu ni ushirikina. Hapana, haya ni mambo ambayo live yapo na ni karama na ni majambo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu mimi nimeyashuhudia mwenyewe na watu baadhi ambao wameweza kuyatolea ushuhuda hayo. Hivyo watu wafahamu kwamba majambo haya yapo na wala hayapo katika tafsiri ya kiushirikina.
Watu wao wanaona kuna baadhi ya fimbo ambazo ni za kishirikina. Tunaona hata kwenye vitabu vya dini, hata kipindi cha Firauni kulikuwa na waganga wa Firauni ambao nao walikuwa na fimbo zao, lakini hata Musa alikuwa na fimbo yake. Unawezaje kuitofautisha fimbo yako wewe na fimbo za kichawi nyingine au fimbo zinazotumia ushirikina?
Na enzi hizo hata Nabii Musa yeye alikuwa na fimbo, lakini Firauni alikuwa na kamba, ambazo kamba za Firauni zilibadilika kuwa nyoka. Nabii Musa hakuwa anajua fimbo ile inafanya kazi gani. Mwenyezi Mungu anamwambia una nini katika mikono yako? Anamwambia nina fimbo. Okay, itupe chini. Akaitupa chini ile fimbo ikabadilika kuwa nyoka. Lakini hizi kamba Firauni yeye alikuwa amezitengenezea uchawi. Hii fimbo haikuwa imetengenezewa uchawi. Kwa hiyo hii fimbo ilifanya haya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na haya pia nayoyasema hapa, hii inayafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Si kwamba labda ina ushirikina na kadha, na nayatamka haya na kuyathibitisha. Na shekhe pia ameweza kuyathibitisha hayo kwamba haya majambo yapo. Pia tupo na shekhe hapa atakuja kutueleza baadaye. Lakini pia hizi chuma nimeziweka mimi mwenyewe hizi kwa sababu ina kawaida ya kuchora chini. Sasa inavyochora inalika, inasagika, kwa sababu huu ni mti. Kwa hiyo inavyochora inalika, inasagika, itakuwa inaisha. Nikaamua kuitilia vyuma ili kusudi hata ikichora vyuma vinakuwa vinachora.
Kwa umri wa kijana huyu miaka 19 na karama ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu pamoja na hiyo fimbo yake, wewe kama shehe mkubwa na maarufu unazungumziaje?
Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu alikuwa kwanza si katika jamii ya Kiislamu, alikuwa Mkristo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kawa Muislamu. Kwa hiyo ni kheri kwetu Uislamu, Mimi nawahusia tu watu, hasa Waislamu, wampe support, wamshike. Ni kheri kwetu. Na yeye ajihisi kuwa ana watu. Na vile vile atasaidia watu. Khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye kuwafaa watu. Kwa hiyo mimi na kama alivyoruhusiwa na mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali afanye kazi zake, na mimi pia namsupport. Kwa hiyo pia nawaambia watu wenye matatizo yao wamtafute awasaidie. Na hii si ushirikina, hii ni karama kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.